Ukifanya hizo vitu, okay, si ni kitu like najua imefikia point mpaka mtu anaenda hospitali that way.
Hmm?
Kuna kitu maybe ulimfanyia ama ulimuumiza.
And you see the man is laughing.
Sikiza, wacha nikuulize.
Eh?
Mzaki kula huko nyuma nini nafanyika?
You see the man
Wacha kuni. Buda cha mama.
Ai, we.
Tisha, mbona ulinitia umse? Mbona nimtoe?
Uko sure ulimkula peke yako?
sababu
Hapana, hapana.
Ha?
Tulikuwa na mori wangu.
Ha. Unasikia?
unaona jamaa alikuwa wawili.
Your brother is so gay. Kama anakubali
They were two.
Si kama brother yako ni gay ni
hivyo.
Eh?
gay mse. Bro, usinitabu.
You just love, like love, love.
Mhm.
So me, I love love and she's my love.
Hey.
Okay, wazazi pia walikuwa wanaleta shawishi kidogo but lakini si nimechagua, chaguo ni langu.
Mm. Mhm.
So tukaamua tu tuishi hivi vile tuko.
Mm. Mm.
Mm.
Mwende mkasherekee mbali sana.
Hapo ni mbaya.
Hebu nicheke.
Come on. Fungua hii mlango, fungua hii mlango.
We nani? Unafungua mlango kaa nani?
Hata mlango ita ni nani hao?
Fungua hii mlango. Ako wapi huyo?
Nani?
Wewe, hebu toka hapa.
Nini mbaya?
Nani?
Toka hapa akuje.
Sikie, sikie.
Nani huyu?
Si usikie my love.
Hakuna usianze kuni my love.
Ati your love. Your love tena. Your love tena.
Nini mbaya na wewe? I found everything for you.
Where's my phone?
Damn, ukinikaribia si ndio?
Tulia.
This is not a car.
Tulia tusikie.
I found everything for you. But bado uko na guts za kwenda after him.
Kila mtu ako na pesa.
Okay.
Sijui kwanza unanikaribia unaniambia nini?
Tulia.
Like damn.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friend.
So guys, it's any hope mko poa, it's your girl Trish Fay. Welcome and welcome back at my YouTube channel. Remember subscribe, pia comment na pia muweze kushare. As you can see guys, leo hapa niko na watu. Huyu guys ameweza kunitafuta na hapa niko na this huyu boy hapa na huyu dem. I think as you can remember them. Na nashangaa leo amefika fika aje wakakuwa wawili. Na sina shangaa.
Unashangaa kwa nini? Juu ya nini?
Ha?
Juu ya nini? Juu ya nini? Nini nakushangaza?
Kwani hujui ndo mamazi?
Eh.
Mama zinamlia like ile siku mkiacha sinileta mlikuwa na drama huko.
Basi tunaweza solve vitu. Sababu
Vitu ni
Kwa hivyo
tunapendana.
kusolve. Vitu ni kusolve.
yani ukaenda hivyo na jamaa ya best yako once.
Ai. He was my mbavu.
Habari?
Mzuri.
Ha.
Yeah.
Naona umeweza kufika, uliniambia unafika masaa fulani na uko hapa.
Nilikwambia nakuja masaa kama saa hizi.
Mhm. Hebu nieleze shida ni gani juu umenipigia simu ukiniambia.
Yeah. Mm.
Nimesikia ndio unaweza niambia story ya brother yangu venye imeenda.
Yeah, mi nilikutafuta juu ya hiyo story.
Mhm.
Na nilikutafuta juu ya hiyo story juu saa hizi ndugu yangu, brother yangu ako kwa hospitali.
Mm. Mm. Wa?
Yuko hospitali saa hizi na nikaa yuko na damages za internal, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm. Ndio nauliza swali.
Mm.
Oh, so kama unaweza jua huyu ni boyfriend yake.
Yeah, namjua huyo ndiye anakuwa boyfriend yake.
Haya.
Mm.
Ulialikwa kwa harusi ama uko alikwa?
Kwa harusi siku alikwa.
Juu ya kupinga, juu hiyo siku alikuwa anaongelea mnasema ma haters wasikuje.
Eh, hivyo.
Eh, unaweza kumbuka.
Sasa mimi nilisema hii harusi sitakuja tia Mungu.
Mm. Na unajua ikufanyika kwa sababu ya huyu aliingililia na mke huyu alikuja.
Hapana, lakini kwa saizi ndugu yangu ni mgonjwa na najua kwamba details zote za account ni huyu ndugu yangu ako nazo.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mi nimekuja anipatie hizo accounts na aniambie ni kwa nini alifanya ndugu yangu akageuka akakuwa hivyo.
Mm. Mhm. Kwani ndugu yako hakuwa hivyo?
Mm. Hakukuwa hivyo.
Na nikuulize,
Mi nikimjua,
Mhm.
nikuulize.
Mm.
Wewe nani amekwambia niko na hizo accounts?
Ni huyo ndugu yangu ameniambia. Mm.
Ah, Trisha.
Mhm.
Mimi sina account yote.
Mhm.
Tulikuwa tuko kwa in love.
Mhm.
Unaona? Na yeye ndo alikuja kwangu, yeye ndo alinitaka.
Mm. Kwa hivyo ndio alikukatia, sio ulimkatia?
Eh, si yeye ndo alinikatia.
Unajua sio kitu inaeleweka juu saizi pia mi niko na hasira zangu kwa ndugu yangu huyu, naweza mshika matai saizi.
Mm.
Eh, eh, eh.
Hebu tulia, hebu tulia kwanza wewe.
We, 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 we,
Hebu si tulie kwanza, tulia.
Tulia.
wewe, we, we.
Tulia.
Sikiza, sikiza,
Najua sio vizuri, sio vizuri eh.
Si vizuri nini?
hapana, sikiza. Kitu nakwambia,
Sio poa.
Mhm.
Eh?
mimi na yule jamaa alikuwa ananipenda.
Mm. Mm.
Unaona? Pesa
Na unasikia anasema ndugu yake hakuzaliwa vile.
Ndugu yangu hakuzaliwa hivyo.
Aha.
Eh,
sasa si shida yangu.
Alikuwa vizuri.
alikuwa vizuri kabisa.
Yaani hakuwa gay kabisa.
Ni shida yako.
Hakuwa gay kabisa, alikuwa Smart na hakuwa anahusiana kwa hizo mambo.
Yeye alikuwa na dem.
I blame this man.
Kwa nini unamblame?
Alikuwa na dem.
Na ni nature yake?
Na blame sababu
Niulize, yeye ashai date msichana?
yeye ashai mdate.
Ulikuwa unajuaje? Kwani mlikuwa mnashinda pamoja ndio ujue?
Hapana, ndugu yangu, ndugu yangu, ninaishi naye pamoja.
Ah, ah, hakuna cha ndugu ni ndugu.
Na sasa usikize, usikize.
Yeah.
Unaweza ishi na mtu na hujui tabia zake.
Wewe haukuwa hapo wakati tulikutana na yeye, unasikia?
Hapana. Hapana. Mi najua he's the man who caused everything.
Na wakati alikuwa ananipatia hizo pesa.
Hakuna cha usiblame watu.
I know. No.
Hiyo ndio tabia tu ndugu yako ako nayo, so usiblame
Eh? Hapana.
Sasa umekuja kutuharibia show nikiwa na
watu.
No, hapana.
mpenzi wangu hapa.
Si hata nakuharibia show.
Nini nakufanya?
Hadi mpenzi wako ingekuwa anakujua, ungemweleza akujue zaidi. Unaona?
Juu unaona, wewe unajua pia like unamtetea na pia su
Mm.
Mi namtetea juu mi nilikuwa najua ako hapo juu ya pesa.
Mm.
Na Trisha uliniita mimi sikujua huyu jamaa atakuwa hapa.
Sa mi niko na ubaya na yeye sana.
Sasa kuna ubaya na mimi like hapa ina
Eh.
Unaona hata vile anapumua, yani ako na hasira na wewe.
Sasa hasira zake tu arudishe huko kwa brother yake kwenye
Kuna hasira naye mbaya sana. Eh, sio vizuri.
Eh?
You know, by this time saizi mi ndo napitia hizo shida.
yako si
Saizi ndugu yangu mi naelewa vile yuko. Unaona? Saizi yeye si yuko na mwenzake sasa hizi.
Na nauliza sasa hivi wako na
na wacha nikwambie.
Eh.
Unajua mimi nisha transfer do zote kwa akaunti yangu.
Mm.
Sasa hata kama unasema pesa ni zake, hakuna
hakuna venye tutakusaidia.
Sasa the way you see this man,
We,
hakuna,
I want to
we, we,
usinishike hivyo. Buda mimi huwezi nipiga msee. Usinishike hivyo.
we, we,
Hatuwezi piga msee.
Mnapigania nini
we.
Sasa si
by the way seriously?
mi niko na hasira.
namwambia ukweli kitu iko.
Sasa unasema ametransfer kila kitu kwake.
Sasa hasira, hasira, hasara.
Sio mzuri. Unaona? By the time sasa inahitaji pesa ya kutuza ndugu yangu, unaona?
Niulize sasa.
Sasa hizi sina.
Na wazazi wenyu wanasema aje?
Na wakati alikuwa na sign, wewe ulikuwa.
Hapo sikukuwa sikatai.
Na sasa si pesa sasa si zake ni zangu.
Lakini sasa si unaona sasa yeye amenielezea kwamba alipata hizo accounts, so I need you to give me those
Eh.
Yani mlikuwa mmeweka kama familia.
accounts, yeah.
Si ndio?
Hmm?
Na sasa kama familia inakujaje kwa huyu dem?
Lakini
Anakula aje pesa ya wengine?
Hapana.
Sasa mbona nisikule?
sasa sina mpenda.
Mbona nisikule?
Sasa unaona ni pesa ya ndugu yangu inakuliwa, unaona?
Na mi ndio mtu wake. Si mi ndio mtu wake.
Yaani unaenjoy watu wengine.
Eh?
So let me ask you, kwa hivyo huyu boy, kwa hivyo your brother alikuwa mtu straight?
Alikuwa mtu straight kabisa. Eh.
Hakuwa anapenda wanaume.
Sa
Hata labda hujui brother yako.
Wewe msee hujui brother yako msee.
I know my mi najua ndugu yangu very smart sana.
Ehe.
Yeah.
Na sasa nakwambia if kama tukukualika kwa harusi na yeye ndo alisema tusikualike kwa harusi, mbona kama wewe ni brother yake?
Ni mimi mwenyewe nilikataa kukuja, unaona?
Ehe.
Eh, si ati alinikataza, mimi mwenyewe nilikataa.
Juu ulisema utakuja kwa.
Sasa But because I'm against those is yeah.
Trish,
Na niulize, na wazazi wenyu wanasema aje?
Wazazi wako sawa, wazazi wamesema tu mimi bora nikuje nichukue accounts, nichukue nini nipate vile nasaidia ndugu yangu peke yake.
akaunti ya msee iko zero, hakuna pesa pale.
Hmm?
Aliweka do zote kwa akaunti yangu, unasikia?
So you see the talking of the man. Yeah.
Sasa nikwambie wewe utafanyaje?
Hmm?
Pesa zikiwekwa kwa akaunti yangu ni shida yangu. Na yeye ndo alifinya hadi nini? Akaweka pin hadi akatransfer do zote kwa akaunti yangu.
Na mbona bidhaa uko hivyo na ako hivyo, hata mimi namshangaa.
Ako aje Trish? Aje?
Like hata kama yani kama mlikuwa mnapendana na huyo msee. Kwanza first of all ulimwacha kama amefaint, si ndio?
Sasa nikwambie, wacha nikwambie.
Mimi mwenyewe ukaniachia hapo.
In a conscious way.
Wacha nikuulize.
Unaona?
Nilikuwa pale juu ya do. Sikuwa napenda yule jamaa. Ni aje naweza penda jamaa mimi?
Sasa mimi niko na haki ya kumpiga, tupigane mpaka atoe hizo pesa za ndugu yangu ama aone vile anasaidia ndugu yangu, hata amtoe kwa ile situation arudi kwa the normal situation.
Uko na haki ya kumpiga kwa nini?
Umeona?
Si shida yangu huyo msee kutransfer do zote kwa akaunti yangu.
Hmm?
Ako si remember the
Kwa si saa hizi.
Sasa ni wacha nikwambie, sasa hii inanihusu na nini?
wa
Eh?
Inanihusu na nini mimi?
So niko na time ya kum
Hata sioni kitu naweza fanya hapa mimi. Mimi kitu naona hapa is better mimi niende. Twende tu na mpoa wangu tu tuishie. Juu wacha nikwambie.
mnaenda aje kwa nini?
Mtu yeye ndo ametransfer do zote kwa akaunti yangu.
Hajalazimishwa.
Sikumlazimisha, alifanya hivyo juu ananipenda. Mimi sikuwa nampenda. Mimi nilikuwa pale juu ya do. Sasa nimalize aje?
Sasa ni kesi gani
You see,
Wewe kama sikiza, wewe tulia kwanza.
iko hapa Trish?
Wewe kwanza
anataka
We, we, we,
usinishike hivyo kwanza. Wewe usinishike.
anataka kwenda saa hizi, unaona?
Kwanza usinishike.
Si ni kwenda anataka
Buda mimi nitakupiga msee.
we, kaa huko.
Hmm?
Unajua utaingilia hii vita
Kaa huko.
Unanishika shikaje?
na utaumia.
Hapana,
Hapana, haizi umia.
Ah ah. Heri tu niumie,
sababu nahitaji pesa za kutoa ndugu yangu.
Hata akiumia naweza mpeleka
bora bora na fight ya my
Hmm?
hospitali.
love.
Lakini usipeleke ule hospitali.
Niko na pesa. Siwezi mpeleka, nilikuwa pale juu ya pesa.
Kwani anasemaje hata alikuwa mtu wake? It was alikuwa anataka kuchukua hizo transaction. Yeah. So you see by now yeye yuko fine. Unaona? Yeah.
Siku hizi Kenya kila kitu ni business.
No, not everything is business.
Sasa unaniambia nini hapo ukiniambia hapo?
Unaona?
Check brother yako alitransfer hizo do.
Yeah.
Yeye ndo alizituma kwa account yangu. That is not my mistake bro.
Anasema unaona it was a mistake sababu ndugu yangu anasema hakujielewa. You
Like hebu niulize swali, umemfanyia nini ule msee alikuwa amefaint? Na mimi kitu nasikia brother yake anaelezea is something different.
Hmm?
Juu anaelezea anasema ule kijana akona alikuwa na bleed akipelekwa hospitali. Ulimfanyia nini? Wewe ulimfanyia nini?
Gay unamfanyia nini? Hizo do yeye mwenyewe tukiwa watu wangapi?
Accounts yeye mwenyewe mke wa watu wawili. Sasa
Unajua alitransfer do wapi kwanza wewe? Unajua place tulitransfer do? Mimi hizo do hata siwezi. Hata kuni.
We, Ui, saidieni. Wewe umekuja kuongea ama ni vita umekuja wewe?
Mimi nimekujia vita mimi.
Umekujia
Umekuja vita gani?
Ndio nauliza swali yangu ni
vita nini? Rudi kwenye umetoka.
Sasa ona vile ananichafua.
Ona vile mnanichafua.
Swali yangu ni umefanyia nini brother yake?
Hmm?
Kwa sababu the way ana explain anasema ile kijana ana bleed. Ulimfanyia nini?
Sio basi kitu watu ufanyie.
Nini?
Kwani hujui?
Sasa mimi nimeuliza swali. Swali tu, sijauliza ni ubani, nimeuliza ulimfanyia nini?
Kwanza mimi hata nimeudhika sana na.
Hmm?
Nimeudhika kuja hapa juu ya huyu msee.
Ndio nauliza ulimfanyia nini brother yake? Mimi nataka tu kujua.
Na sisi tulikula naye.
Ukamwacha kama ana bleed.
Sasa wewe unamwona vile yeye anaongea.
Siti yangu.
Unajua?
Cheki, wacha usinishike shike hivyo buda. Buda mimi nitakupiga msee.
We, umekuja hapa vita ama umekuja kusikiza?
Hmm? Mungeacha mimi nimalizane na huyu kijana.
Sasa mnamalizania nini?
Buda mimi hakuna kitu naweza sema na huyu msee.
Mnamalizia nini?
Hebu
Mnamalizia nini? Mnamalizia nini?
Msee unaweza sema na
ni nini mnamaliziana?
unamsikia? Msee hakuna kitu naweza sema naye.
Ah, nini mnamaliziana?
Unamsikia?
Nini mnamaliziana?
Unasikia vile anaongea vibaya?
Ndio nauliza brother yako ulinieleza ako na shida gani?
Ndugu yangu ni mgonjwa, ako unconscious. Eh.
Kiaje, like anafanya nini?
Eh?
Ilifikia aje akakuwa that state? Wewe like venye ulinieleza kwa simu ulinieleza uliniambia.
Mimi nilimkuta amefaint, akapelekwa hosi, but daktari wananiambia saizi ako in conscious way.
Na vile ulikuwa unaniambia ana bleed.
Still he's bado ana bleed, lakini saizi wamemunda, wamemtengeneza. Eh. And it's all because of this man.
Na unauliza mbona ana bleed wewe?
Eh?
Sasa nilimdinya.
Hey.
You see the way
Kupiga buda.
mniachie, mniachie.
Sasa niulize vita
We,
Si mniachie.
itakusaidia? Ah, vita itakusaidia.
Eh, atakuwa na heshima.
Eh? Vita itakusaidia.
Na sina kwamba kitu ilifanyika, sasa mbona nikufiche?
Eh?
Na si nilimdinya ukweli.
Eh? You see?
Usitaki mambo zako buda.
wewe umekujia hapa nini wewe?
Swali yangu ni like, let me acha nimuulize wewe ulifikiaje that part, kwani si mmekuwa mkifanya hiyo kitu tangu kitambo?
Eh.
Eh?
Eh, tumekuwa tukifanya naye.
Na mbona this time amekuwa vibaya?
Sasa unajua alikuwa ananidinya wapi, wewe unajua.
Hapana. Hapana.
Ah, si mmekuwa mkiishi na yeye mkifanya hizo vitu. Okay, si ni kitu like najua imefikia point mpaka mtu anaenda hospitali that way.
Hmm?
Kuna kitu maybe ulimfanyia ama ulimuumiza.
And you see the man is laughing.
Nikuulize, wacha nikuulize.
Eh?
Usaki kula huko nyuma nini nafanyika?
You see the man.
Wacha kula. Buda cha mama.
Ai, we.
Tisha, mbona ulinitia umse?
Mimi aliniambia nataka kukumeet.
Sasa na siajue tu kani pesa haiwezi rudishiwa, kani nini haezi, achane tu na mambo mingi hapa. We, hakuna pesa utapewa hapa.
Wewe unakosuma drama tu hapa.
Hakuna pesa
Hebu niulize.
Eh.
unapewa hapa.
Ha?
Ungekuwa usharudi hosi kwa.
Mimi ningetaka huyu jamaa tumalizane.
Mmalizane aje?
Ungekuwa usharudi hosi
Ama
Tumalizane kingumi
huko
Sasa hata
ishe.
nataka
kwa
nakuulize, hata
Eh?
kumpindua, nataka
brother yako.
wacha nikwambie.
kumpindua.
Mimi sina hiyo mambo.
Aha, na mbona? Unamalizana kiaje?
Hata ukinipiga mse siwezi toa do.
Yeah.
Ha?
Ye afanyaje?
We jua tu do hakuna, jua
Hata tupigane aje siwezi toa do.
Aende atoe ndugu yangu kwa hosi basi.
do hakuna.
Hmm?
Hivyo tu.
Itabidi tu mmejua venye mtasort out ndugu yako.
You see?
Hmm.
Aende nitolee tu ndugu yangu hosi peke yake.
Tisha, sasa mimi niende tu na mpango, juu mimi hakuna kitu tunafanya hapa.
Eh.
Eh, hakuna.
Mbona mnaenda?
Pesa haiwezi rudi, Trish.
Eh?
Hiyo ni
Siwezi rudisha
No.
kitu tu ya kwanza.
pesa.
It is not easy like that. Sio kurahisi hivyo.
So utafanya nini? Wewe utafanya?
You see? Ananiambia tutafanya nini?
Utafanya nini? Utafanya sasa hata utashinda umepigana bure. Jua hakuna pesa inarudi.
Mimi siwezi toa do.
Hakuna pesa inarudi. Hakuna pesa inarudi.
It is okay. It is okay.
Sasa acha tu mimi niende tu na mpango wangu, Trish.
Ndio nauliza
Tafadhali. Juu hapa sioni wewe ulituita.
Huh?
wewe ufanyiwe hivi vile.
Ni makosa yangu.
You see?
See, it's not my mistake.
Unajua brother yake anapigana kwa sababu amejiweka kwa shoes.
It is your mistake.
Yaani anamhurumia juu hana pesa ya kumtoa.
I know it is your mistake. Yeah.
Nikuulize kama yeye ndo alikuja kunikatia, nilikuwa na nini? Na alikuwa na pesa, mimi ningefanya
No,
Na sasa
nini?
no, no.
Na
kwani alikuwa na pesa ya kujishofia familia yake kwani
si ndio? Sio familia yenu nadhani iko na pesa.
You see, by now?
hamna do?
No.
Ni yeye peke yake alikuwa na pesa.
Pesa yenye alichukua ni mingi sana. It is around a half of our property.
Na hiyo pesa imekuwa ya
You see?
Eh,
ah?
Yeah.
Imekuwa ya babako ama ni ya wazazi?
A half of ya babu, ya wazazi kuanzia katikati, it is a half of our property.
Sasa nikuulize.
Yeye unachukua pesa ya familia.
Acha nikuulize. Acha nikuulize.
Huh?
Shida yangu ni gani wakati msa alikuwa ana transfer do kwa account yangu?
Na niulize swali ni ndio basi ulimfanyia nini? Kwa sababu unajua hutaki kueleza
Nasema kwamba nilimkula.
No, just give me 1 minute to do.
Sasa sikuwa napigana naye kila saa hapa.
wewe uishie, enda utumie hiyo half ya property hiyo ingine mtoe ndugu yako osi.
Unaniharibia tu wakati hapa. Mimi hakuna pesa naweza kukupatia. Mimi hakuna pesa naweza kukupea.
Juu utashinda tu umepigana hapa bure.
Swali yangu ni we, ona, niulize swali.
Yes.
Let me nikuulize swali. Ndio umuumize, ndio umuumize hivyo.
Pesa hakuna pesa, hakuna pesa nitatoa.
Eh?
Hata kama si mmekuwa mkikulana naye.
Na sasa nilikuwa nasikia raha.
Ah, swali ndio unauliza aje? The time mmekuwa mkiishi, si mmekuwa mkikulana huko nyuma, si ndio?
Eh. Eh.
Haya, this time mbona ilimfikia that point akaumia?
Makosa hufanyika labda.
It is him amtoe hospitali.
Siwezi mtoa msee hospitali.
You see?
Mbona nimtoe?
Uko sure ulimkula peke yako?
Sababu
Hapana, hapana.
Ha?
Tulikuwa na mori wangu.
Ha. Unasikia?
unaona jamaa alikuwa wawili.
Your brother is so gay. Kama
They were two.
Si, kama brother yako ni gay ni
anakubali hivyo.
Eh?
gay msee. Brother yako ni gay ni gay msee.
Ni gay.
Usinikaribie buda. Mimi nitakuua mimi. Mimi nitakuua msee.
Hebu relax niulize.
Eh?
Kwa hivyo ndio maana brother yake ameenda hospitali.
Eh, si ndio?
Watu wawili.
Before the day nini? Before harusi.
Watu wawili, nyinyi wawili mna
Eh, si ndio si alikuwa amelewa.
How you see?
na unakubali bwana wako afanye hivyo watu?
Sasa nini silikuwa tunatafuta pesa.
You are there for the man.
Watu wawili. Wewe uko na
Do
Mbona si yeye
Ni
ni muhimu msee.
anakuliwa?
sawa, ni sawa.
niulize, wewe uko na utu?
These things.
Do mimi nataka pesa.
Nauliza, wewe uko na utu?
Ni sawa.
Wewe uko na utu?
Si niko na utu.
Eh?
Ha?
Eh, niko na utu.
Yo, swali yangu ni upindue mtu haga.
Until the time I'll catch you.
Sasa
Imagine two
What?
alikuwa
people.
Ha?
anafurahia. Sasa alikuwa anabambika.
Two people.
By the time nina fight na yeye mnasema mimi niko na makosa, eh?
Sijasema uko na makosa.
Hakuna kitu naweza fanya. Do nishachukua msee.
Mimi tulia.
Pesa nishachukua.
Wewe. Swali yangu ni wewe niulize upinduliwe na watu wawili utafeel aje?
Siwezi pinduliwa. Mbona nipinduliwe?
Yeye alikubali kupinduliwa.
Sasa alikubali.
Yeye alikubali hapo.
Okay.
Lakini hiyo yenyewe like si poa, totally si poa.
Si poa juu.
It's okay.
Niambie mbona si poa.
Si poa.
Niambie mbona si poa.
It is okay. Mwenyewe atanitafuta.
Two men,
Explain.
Yeah.
one man. Yaani mliamua kumumaliza, kumuua.
Kuwa nafurahia.
Wanaume wawili.
Si ndio?
You see this man?
Mungu wangu.
Msee mimi nitaua mimi. Msee nitamuua.
Eh? Huyu lazima nimalizane na yeye. Huyu lazima nimalizane na yeye sasa.
Siache tu mimi niende.
Eh? Lazima nimalizane na yeye, siko ubaya.
Juu mimi siwezi toa msee
Na okay, yeye ndo ametuambia about those two.
Yeah.
Wewe venye uliambiwa hospitali, uliambiwa like venye daktari alikueleza like alikuwa ni mtu anakaa amerepiwa.
Ako kwa hali mbaya. Like that way.
Na ulieleza wazazi?
Wazazi nishawaeleza kila kitu.
Yaani like kai.
You see? Yeah.
Na uko tu na yeye tu uko tu sawa.
It is better you leave this man to me to deal with him.
Trish, acha nikwambie.
Unajua hata mkipigana si you won't find solution.
Sasa nini itatusaidia?
Juu mimi nakwambia hizo pesa siwezi toa.
Eh? Sababu si pesa anasema ako nazo na mimi nataka atoe ndugu yangu kwa hosi. Yeah.
Siwezi toa hizo pesa.
Unajua umeacha mtoto wenyewe aki mmemuumiza yaani wewe na morio wako wawili.
Eh?
Na si alikuwa anafurahia. Shida yangu ni gani?
Eh? You see?
Kufurahia si issue.
You see this man?
Nitaua msee. Msee nitaua.
Aki wewe pia unampiga. Ha? Kai. Mbona mnampiga wawili?
Unaona? Unaona si wako wawili wanataka kunimaliza sasa.
Aha.
Eh. Kwambia atanitafuta, natoa nguo iko hivyo sasa.
Mbona unataka kutoa nguo?
Unaona? Eh.
Swali yangu ni hii, na ukuuliza wewe vizuri. Na wewe nakuuliza, unataka ni utamu gani alikuwa anasikia hadi ikafika point ana bleed? Hiyo ni utamu gani?
Sasa nikuulize, yeye ashakuwa gay. Mimi aliniambia ni mkule, nitafanya nini?
Ndugu yangu hakuwa gay.
Mimi nilikuwa pale juu ya pesa.
Ndugu yangu hakuwa gay.
Wewe hujui brother yako.
Ndio
Haujui brother yako msee.
Wewe hujui brother yako.
nauliza aje? Haya, kama ulimkula juu ya pesa, mbona mwingine alikuja akamkula pia?
Najua ndugu yangu vizuri sana. Eh?
Huyo
Na si mimi nilitia best yangu amkuli, silikuwa nataka
Si alitaka threesome.
Akasema ngapi wawi?
threesome.
wawili.
Yes.
Yeye alikwambia anataka threesome, mbona uliamua?
Si ndio? Yeah.
Alikuambilia wapi anataka threesome?
Sasa hata unataka nikuonyesha hadi chats
This thing.
before tuende hiyo bash ya hiyo siku.
Ndio nauliza sasa.
Tulikuwa vacation Mombasa, ninakwambia.
Ndio nauliza swali hata kama na mbona umwache akiwa hivyo?
Hiyo ndo time pia alifanya transaction za hizo pesa zote.
Mbona umwache akiwa after mshamaliza ku deal na yeye, mbona umwache hivyo?
Mimi sikujua vile alikuwa anatoa hizo ninio.
Eh?
Like wacha nikwambie, mimi wakati tulikuwa tumeenda vacation Mombasa, akanambia anataka kufeel mechi poa. Sasa mimi nikafanyaje? Wacha nifanye threesome pia ibambika.
Sasa unasikia anasema mechi ngapi?
Juu mimi sibambiki na msee, mimi sitaki mambo zako.